Nyuma yako, na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapo, wacha tuifukuze. Asanteni sana.
Hii ni kali tena eh? Levels zinaendelea tu kwenda mbele.
Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riigyy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riigyy G, na mimi kwa Riigyy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riigyy G sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riigyy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe akasema kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na physical Bible. Sisi kama wajumbe tukabeba Biblia za room, Biblia ambazo huwa hazisomeki, tukazibeba za kupigwa picha nazo. Your Excellency, nikajua huyu jamaa ni wa kujificha kanisani, kwa hivyo yafaa atimuliwe, aondolewe pia kwa serikali. Sisi tutengeneze serikali mzuri ambayo itamheshimu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
My brother, ma'am, karibu.
Thank you, Senator. House of Clergy, Your Excellency, People's Deputy President, na watu wa Kajiado, hamjambo. God is good and all the time. Tulikuwa tunaambiwa Ngai no mwega indi chothe. Lakini huyo Mungu wa huyo mtu hatujamuona. Mimi naitwa Jane Kihara. Mimi ndio mbunge wa Naivasha. Mimi nimechaguliwa safari tatu na hata ya ile inakuja. Kwa sababu I believe in God na mimi nafanya kazi. Your Excellency, unakumbuka tukizunguka Kenya hii